Hata mechi ijayo akipangwa anaweza akatoa boko ambalo litakuja kuunganisha tena matukio. Mtu ataona huyu lile kosa la kawaida sana alilofanya. Wanafanya kina Maguire kila siku. John Terry UEFA Champions League anaenda anakosa penalti. Nafasi aliyotengeneza Mpanzu, yule Mkwala na Ateba wangetuliza pale akili wangeweka. Hizi stories za Chasambi zisingekuwepo. Ni Kamara ana makosa makubwa na ule mpira alikuwa na uwezo wa kucheza kwa mkono.
Mara
Potelea mbali. Sisi tunaona mabeki wanachukua umeme kwa sababu waliongoza ligi kwa pointi 5 hawa. Waliongoza ligi kwa pointi 5. Alafu Simba kwa upande mwingine wawazuie wachezaji kuongea na media.
Wawazuie.
Wawazuie. Mimi kuna
Bisha aje hapa aweke mzigo mezani, usibishe unanungunika.
200,000 kwa 500,000 na tuandikishane kwa mwenyekiti pale atibu. Yeye aweke 200,000, mimi naweka 500,000. Yanga akiwa bingwa achukue laki.
Niko na ndugu yangu Mwarabu, sijaongea naye toka mara ya mwisho walikuwa wakicheza na Constantine na timu ya Simba. Mashabiki walikuja kuangalia mpira hapa hapa Mwembe Yanga, ndo mara ya mwisho nimekutana na huyu bwana. Kipindi hicho alikuwa anaongoza kote, yani kwenye kundi lake anaongoza, ligi kuu anaongoza, kwenye timu ya wanawake pia anaongoza. Nimekuja leo hii sehemu moja ameshushwa pale kwenye timu ya wanaume Simba. Bwana kwema?
Kwema kwema, habari?
Mzima kabisa?
Mzima mzima.
Umepotea
Tupo harakati tu tunapishana.
harakati eh? Bwana, yako mengi yanazungumzwa kwa hivi sasa baada ya nyie kushuka pale kwenye nafasi yenu. Yamezungumza mengi, yanaendelea mengi mtandaoni. Nafikiri unaona eh?
Nayaona yote nayaona.
Unaona eh?
Nayaona.
Kipi ambacho kinakufurahisha yani baada ya kutoka pale kwenye nafasi yenu? Labda kimekufurahisha kinaendelea mtandaoni, ama kipi ambacho hakijakufurahisha kabisa baada ya nyie kushushwa pale?
Yanayoendelea mtandaoni mimi siwezi akanifurahisha.
Naweza kufurahisha.
Ni sindano ile inaumiza, lakini ili upone lazima uvumilie.
Lazima uvumilie.
Lazima uvumilie, yatapita tu haya.
Kila mmoja ana mtazamo wake kuhusiana na kile kitendo ambacho kijana wenu kilimtokea kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate. Wengine wanasema kama alivyozungumza hapa makamu mwenyekiti amezungumza maoni yake. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba kijana hakuwa na makosa, labda ni makosa ya kimpira. Bado hapo wengine ambao wanaamini kabisa kwamba bwana lile sio kosa la kimpira. Kwako ikoje?
Mimi niko tofauti kidogo. Mimi nalichukulia lile kama la kimpira. Kwa sababu mpira ndo mchezo unaopendwa na watu wengi sana na ndo mchezo unaoumiza kuliko mchezo wowote. Haya mambo tukiyachukulia sana serious tutampoteza huyu mtoto kama alivyopotea Hussein Kazi. Hussein Kazi mechi ya dabi anasababisha penalty ya Aziz Ki. Baada pale mimi sikumuona tena.
Mpaka leo.
Yaani sidhani hata kama mazoezi yenyewe anapata namba. Kwa hiyo yule mchezaji atakiwa tumpe moyo, tumrudishie confidence. Yaani kama tutaendelea kumsakama na kumsimanga kiasi hichi, yule tutamtoa kwenye mchezo na tunaweza tusimuone tena. Hata mechi ijayo akipangwa anaweza akatoa boko ambalo litakuja kuunganisha tena matukio. Mtu ataona huyu alizungumza kitu hichi, akafanya hichi, leo mwalimu kampa tena namba anafanya hivi. Akija kufanya kosa la aina yoyote jingine, watu hawezi kulichukulia hata kama la kibinadamu kiasi gani. Kwa hiyo lile moja kwa moja automatically litamtoa mchezoni. Yaani sasa hivi ni kumpa moyo na kocha ampunguzie dakika, amuingize dakika 5-10 za mwisho ili arudishe confidence yake taratibu na imani kwa mashabiki.
Kwamba asianze dakika 90.
Maana tayari kashaharibu, acheze barua sasa hivi ili yeye akae ajifunze, alafu arudishe ile confidence yake taratibu. Sio rahisi. Alafu Simba kwa upande mwingine wawazuie wachezaji kuongea na media.
Wawazuie.
Wawazuie. Mimi kuna clip moja nilimsikia Kakolanya wakati ndo ameshamaliza mkataba anaondoka Simba Sports. Kuna vitu alivizungumza EFM. Akaulizwa mbona hukuzungumza mwanzo, akasema Simba alikuwa hawaruhusu kuongea na media. Lile swala zuri sana alizuia lile swala la kuongea kwa media kwa sababu wachezaji wengi wa Kitanzania, sio wa Simba, wengi wa Kitanzania hawajui kuongea na media, wanaropoka tu. Sasa ile statement yake ile ya kusema kwamba role model wangu, alafu Simba hakuna mchezaji ninayemwangalia kama role model, ile ndio inamhukumu.
Ile ya kumzungumza Max Nzengeli eh?
Ile Max Nzengeli, Max Nzengeli, ile ndio inamhukumu hadi leo. Alafu kaja lile kosa la kawaida sana alilofanya. Wanafanya kina Maguire kila siku. John Terry UEFA Champions League anaenda anakosa penalti. Hassan Kessy alikuja kumpa back pass Ngoma akatufunga. Yaani ni makosa ambayo yashafanywa sana na sio mwisho pale, ataendelea kufanywa. Na ukiliangalia kwa haraka haraka lile goli, kama ile nafasi aliyotengeneza Mpanzu, yule Mkwala na Ateba wangetuliza pale akili wangeweka, hizi stories za Chasambi zisingekuwepo mtaani.
Zisingekuwepo.
Zisingekuwepo kabisa. Yaani kama wale tungewapiga ile goli la pili, hizi stories usingezisikia.
Na upande mwingine watu wanamlaumu Chasambi moja kwa moja, wanamtolea povu, lakini Kamara alikuwa na uwezo wa kuudaka ule mpira.
Lakini kama angeudaka ilikuwa red card.
Sio red card, ilikuwa ni foul na indirect free kick.
Kwa sababu mpira unaelekea golini sio nje.
Unaelekea golini, akiudaka ni indirect free kick na hata wale tungepewa red card, wale walikuwa hawana namna kutufunga sisi. Yaani wale si tucheza wachezaji pungufu, walikuwa hawana shoot on target hata mmoja wale. Sisi tuna makipa wenye uwezo mkubwa sana. Ange sacrifice pale sisi tupate pointi 3. Makipa wengine wako kucheza kuchukua nafasi yake.
Kwa hiyo sio
Lakini ndo tunajifunza kutokana na makosa ya nani?
Kamara.
Kamara ana makosa makubwa na ule mpira alikuwa na uwezo wa kucheza kwa mkono potelea mbali. Sisi tunaona mabeki wanachukua umeme kwa sababu kupata kadi kwa ajili ya timu.
Wanasema kadi ya timu hiyo.
Kadi ya timu pale angepata kadi ya timu tu. Iwe ni red card, iwe ni yellow card, na kwa mechi ile mimi sidhani kama ingetoka red card, angepewa yellow tu. Yellow na indirect free kick ndani ya box. Sasa tufungwe pale sasa inakuwa hamna lawama kwa mtu. Kila mtu kawajibika kwa nafasi yake. Tusimbebeshe jumba bovu yule mtoto, tutamtoa mchezoni.
Labda kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi wanachokifanya Young Africa, umekiona lakini zinaprintiwa t-shirt, watu wanajiita akina Chasambi.
Nakiona wale lazima wafurahi. Sisi kama yani Simba sasa hivi kama mzazi, mtoto wako anapokuwa teja au shoga, uwezo ukafurahia, itakuuma. Lakini jirani yako lazima afurahie anguko lako. Mtoto wa fulani teja anakula unga, ile lazima afurahi. Sisi itatuuma, lakini sisi tunapambana kijana wetu aende soba aache unga. Atakuja kuwahukumu wao wao.
Atakuja kwa hukumu hao.
Havina muda, vitakuja kuwahukumu hawa pointi 1. Sisi bwana shehe, waliongoza ligi kwa pointi 5 hawa. Waliongoza ligi kwa pointi 5. Sisi tukaja tukazipangua zote tukaongoza sisi kwa moja. Kwa hizi ni mbio marathon. Kuimba kupokezana. Lazima aimbe mtu kwa nafasi yake, unipe mic mimi. Sasa yule anayemalizia, yule anayemaliza kupanda, anayepanda stejini dakika za mwisho, yule ndo anakuwa anafunga shughuli yote.
Anaimba mwisho. Ndio anakuwa afunga shughuli.
Na atakayepanda stejini dakika za mwisho ni sisi. Kwa sababu sisi tunaenda na biti na DJ wetu mwenyewe ni Fadlu. Fadlu ndo DJ. Kwa hiyo ndo anapanga sasa nani apande nani ashuke.
Nyie mnadondoka na biti yenyewe.
Hawa msimu hawamo.
Wewe
Mimi nakwambia na kuhakikishia hata ya nyumba nitaweka, hawa msimu hawamo.
unajiaminisha nini bwana Mwarabu kwamba hawamo?
She, timu tunayo, kocha tunaye, marefa tunao, mashabiki tunao na uongozi tunao. So wanalalamikia marefa. Sisi tunacho kila kitu, hawamo msimu huu.
Yaani kwamba hawamo,
Yaani siwaoni kwa namna yoyote, mimi nishachungulia siwaoni kwa namna yoyote. Na kama kuna mtu anapiga kelele huko juu atafute hata hela yake huko akauze shamba aje tubeti hapa.
kwamba mwekeane pesa.
Chochote anachotaka tuwekeane, hawa msimu huu hawamo, hawabebi ubingwa. Kwa kinywa kipana anatamka. Yoyote mwenye 200,000 haina kazi apite mbele hapa.
Anayebisha aje hapa aweke mzigo mezani, usibishe unanungunika.
200,000 kwa 500,000 na tuandikishane kwa mwenyekiti pale atibu. Yeye aweke 200,000, mimi naweka 500,000. Yanga akiwabinga achukue 500,000.
200,000 kwa 500,000 unaondoka na 700,000. Kama unajiamini njoo uweke mezani. Simba kazidia pointi 1.
Kama mtu yoyote ana hela au hana uhakika wa kulipa kodi, hiyo ndio fursa ya kulipa kodi.
Hiyo ndio fursa.
Ya kulipa kodi. Apite yoyote anayejiona hii kidume Yanga abingwa msimu huu.
Aweke mzigo.
Apite yoyote mbele hapa.
Na hiyo beti unaiomba huku wewe umeachwa pointi 1. Sio unaongoza.
Nimeachwa pointi 1. Na tena tufanye tumecheza nao tarehe 8 wameniacha pointi 4.
Bado unaweka.
Apite mtu yoyote aeke hela hapa.
Bwana, Young Africa anaongoza ligi kwa pointi 1. Mwarabu yuko tayari anaweka 500. Wewe njoo na 200 hapa. Na sio hii, anakuambia hata kama atafungwa na Yanga, anga mwache pointi 4. Anaweka mzigo, mwenye 200 aweke, anapewa 500. Bwana wewe unajiamini na nini?
Mimi najiamini sasa Simba timu tunayo bwana. Yaani ile nafasi ile ya mwisho ile ndio imeniuma kuliko hata goli la Chasambi.
Ile ya Mukwala na Ateba ile.
Ile ya Mukwala ile.
Ila bwana
Yule kipa, unajua yule sio kipa yule. Ile ni shati lilikaa golini.
mchezaji wa ndani.
Sema sisi hatukupata tu nafasi ya kupiga shoot on target.
Zile on target zile.
On target alimpiga Mpanzu tukauparaza ule mpira. Zingepigwa mbili zote kamba. Wale wana Mungu sana.
Dakika zile zile.
Bahati haikuwa upande wetu. Wale wana Mungu kweli kweli. Kama yule kipa anachezea ile red card dakika 80, wale wanakula hata chuma 4 wale.
Dakika hizo hizo.
Yule kipa yani kafanya majukumu yake kwa asilimia kubwa kweli. Yeye ndo alotukosesha ushindi yule kipa.
Aliyetoka yule.
Yule Nobo mtu. Lakini lile shati tungepiga mipira mitatu miwili kamba pale.
Sasa ilikuwaje mwanangu, dakika bado zinatosha afu hamkupiga on target?
Azile dakika si ndo nakwambia pale hawajatulia tu, yani kila mmoja alikuwa sijui hawaja, yani naiona hivi mechi nauma kishenzi yani. Hizi stories za Chasambi zote mtaani zisingekuwepo, upumbavu.
Isingekuwepo.
Yule mtoto anamtoa mchezoni, hizi story zote zisingekuwepo hizi. Sema ndo mpira, na ndo maana watu wanapenda mpira. Mpira passion yake kubwa sana. Watu wanapoteza maisha kwa sababu ya mpira. Lile goli alilojifunga Chasambi, usikute mtu baada ya yule Mkwala kukosa goli mtu kazima huko hatujui tu.
Hatujui tu, taarifa haijaja tu.
Inauma, lakini acha tuendelee.
Lakini kabla ya mchezo huu nasikia mlifurahishwa na goli la Diarra alivyofungwa.
Diarra bwana kipa bwana wewe.
Wewe.
Diarra na kipa gani? Diarra kachwa clean sheet ngapi na Kamara?
Nyingi.
Yaani sisi hadi dakika hii yani tunapoelekea hadi tujifunge ndo mpinzani apate nafuu. Sisi tumecheza mechi ngapi? Yaani goli za kufungwa ni 4, tuna wale Coast na yule nani yule Kagera Sugar.
Na moja la Yanga lile.
Kafunga nani?
Ah, Kijili.
Kijini mchezaji wa Yanga.
Ah, kumbe mchezaji wenu. Lakini zinahesabiwa kwamba mmeharibu clean sheet.
Ndo tunakwambia tunapoelekea itabidi tujifunge sisi vile ili watu wapate unafuu. Sisi hamna mtu wa kutufunga shehe wangu.
Yaani ile kuingiza mpira golini mpaka mjifunge.
Hakuna, yani wanapata shida. Yaani sasa hivi napo sijua na waroga wachezaji wetu ili tuzitie kamba wenyewe. Maana unapoangalia mimi sielewi. Amepumzika Shehe Fondo Maloni kuassist, anamia kijana mwingine, yani striker mbali kabisa. Hata angetoa boko lile beki tungeelewa. Striker midfielder juu kabisa. Alikuwa na option karibia 6 pale. Ya kwanza kuweka mpira nje hapa urushwe. Ya pili kuirudisha kwa huyu Abdurazaki aliyempa mpira. Ya tatu kubutua hata kwa kipa. Ya nne kuhamisha. Lakini sisi tunaruka nao hawa.
Mpira ukakata kona hiyo.
Nakwambia sisi tunaruka nao, kuna vitu wanafanya hawa. Sisi tunaruka nao mwanzo mwisho msimu huu.
Wamewashtua.
Huu ndo ubaya ubwela. Yaani sisi tunaruka nao. Walitushtua kwenye mechi ya Coast tulijisahau. Baada ya pale sisi tukashinda mechi 10 mfululizo. Sasa hapa wametushtua tena bwana.
Ah, mambo yapo.
Haya mambo yapo na inawezekana. Sasa hichi kinachowakuta tunaanza nao wao wenyewe.
Mimi nataka nikusikilize ushauri wako, nataka uzungumze na Ally Kamwe muda huu.
Ally Kamwe mimi sina cha kumwambia, yeye afurahie tu kwa wakati wake.
Afurahie
Mimi sina cha kumwambia. Yeye afurahie kwa wakati wake na kikundi chake cha wazee, sisi tutafurahi mwanzo mwisho. Wao wanajipa, yani wanalazimisha furaha. Yaani yale machungu ya kutolewa huku Champions League, wao wanalazimisha furaha.
klabu bingwa.
Maana wao best loser wangeambiwa waingie best loser mmoja, wao nafasi ilikuwa iwa baby. Sasa wao wanalazimisha furaha. Wanaishi ili mradi nao waonekane wamo, lakini mimi nakuhakikishia Yanga pale kumshusha ni swala la muda tu. Usishangae John Bocco mechi inayofuata na JKT akasawazisha machungu yetu. Akina John Bocco, akina Dilunga, akina nani, si wana wapo kule. Usishangae yani wakaja wakasawazisha machungu yetu.
Likaishia hapo hapo.
Likaishi hapo hapo na shughuli ndio itaishi hapo hapo.
Na kelele zikaisha.
Vina muda basi?
Wewe bwana wewe.
Havina muda hivi. Swala la muda tu.
Bwana wewe.
Hawa utopolo, hawa. Hawamo msimu huu.
Bwana, kitu alichoniogopesha sana Mwarabu ni kwamba mpaka sasa hivi beti iko wazi. Njoo 100 na 200, yeye anaweka 500. Yaani 200 kwa 500. Wewe ubeti kwamba Yanga anakuwa bingwa na ndo anayeongoza ligi. Yeye anabeti Simba anakuwa bingwa, aliachwa pointi moja. Na akasema sio leo. Hata Yanga akimfunga Simba kwenye dabi, beti iko pale pale. Wewe haina mzigo wako, mimi nakuelekeza alipo. Weka hela uliwe au ule. Au sio fursa ya kulipa ada hii.
Karibu, karibu. Fursa ya kulipa ada, fursa ya kulipa kodi waje. Au kama vipi tuwapunguzie tu.
Bwana, shukrani sana.
Niwekee laki kwa jiwe, watachagua.
Laki kwa jiwe au 5 kwa 200.
Laki kwa jiwe, laki tano kwa 200. Waangalie hawa na hela tutawasaidia. Laki kwa jiwe au 500,000 kwa 200,000. Waangalie wapi nawafaa.
Bwana, mimi nimemaliza na Mwarabu bwana. Wewe njoo na jiwe lako, yeye anakupa laki. Au njoo jiwe, na maanisha jiwe hili, jiwe. Njoo na jiwe afu unapewa nyekundu 10 ama uje na 200,000 ule 500. Bwana, shukrani.
Karibu sana.